Wiki mbili baada ya kutangazwa kama mshindi wa kinyang'anyiro cha urais na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, Rais Mteule William Samoei Ruto akiandamana pamoja na naibu rais mteule Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza walizuru kaunti ya Bungoma. Ruto na wapambe wake wakijumuika na waumini kuhudhuria ibada katika kanisa la Christ the King Cathedral mjini Bungoma.
Mimi pia nataka niwashukuru kwa sababu ya ushirika wenu na kuungana na Wakenya wengine katika kufungua kurasa mpya ya siasa katika taifa letu la Kenya, siasa isiyokuwa na ukabila.
Asante kwa kuchagua Bungoma kama your second station of prayer after you were elected as a president, and I'm sure that you are going to be sworn in.
We went to vote in peace. We waited for the results in peace. And even as those who have gone to court have attempted to raise the temper and the anxiety, Kenyans have remained peaceful.
Rais Mteule William Ruto akipongeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ikiongozwa na mwenyekiti wake Wafula Chebukati kwa kile anachodai kuwa waliandaa uchaguzi wa huru na haki.
Kwa sababu sisi wote tulipiga kura na hiyo hesabu yote ikawekwa kwa public portal. Hakuna mtu amesema ile ilitangazwa kwa polling station haiambatani na ile iko kwa public portal. Si ni kweli? So the IEBC, I must say, has set a new standards of performance for all our independent institutions.
There were those who were hell-bent on snatching the victory of William Samoei Ruto from him through unorthodox methods.
Hatua ya Chebukati kumtangaza mwaniaji wa urais William Ruto kama mshindi wa pambano la urais, hata hivyo, limeendelea kupingwa na mrengo Azimio ambao uliwasilisha pingamizi lao katika mahakama ya upeo.
I can tell Kenyans for free, as a senior lawyer in this country, that I've read through those documents and they're just a pile of nothing. So rest assured that all is well and all will end well.
Rais Mteule William Ruto ameelezea imani yake katika mahakama ya upeo akisema kuwa vitisho na hongo hazitoshawishi uamuzi utakaotolewa na benchi la majaji 7 katika mahakama ya upeo.
Bribery, intimidation, blackmail did not sway the voters. Bribery, intimidation, blackmail did not sway IEBC. We are confident that blackmail, bribery, intimidation will not sway our courts.
Viongozi wa Kenya Kwanza wakiwaomba wapinzani wao kukubali matokeo ya urais ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
And we would like to ask all these officers who are retiring with President Uhuru Kenyatta to stop living in denial. The election is over. William Ruto is the president of the Republic of Kenya. Si ndio? Stop wasting your time scheming day and night. You are not sleeping, thinking there is nothing you can do. William Ruto, by the will of God and the people of Kenya, has been elected. There is nothing you can do. So all we advise you to do, mtafute makato na nini, mpange vitu yenu, siku mnaondoka na Uhuru Kenyatta, muende na muende, na tunatakia nyinyi mema. And you proceed on retirement and look at and sit back and see how this country will be run.
Ruto baadaye alifululiza hadi mjini Bungoma ambako alitangamana na wananchi kwa kutoa shukrani yake baada ya kumuunga mkono debeni.
Yale mambo mumefanya, watu wa hapa Bungoma, yale mambo mmefanya kwa kupiga hii kura, mumefungua ukurasa mpya wa siasa ya Kenya. Tukienda mbele, sio lazima baba yako ajulikane, sio lazima mama yako ajulikane. Bidii na Mungu na hawa wananchi wanaweza kukufikisha mahali popote.
Kaunti ya Bungoma ndiyo pekee kati ya kaunti 5 eneo la Magharibi Ambako Rais Mteule William Ruto alimshinda kinara wa Azimio Raila Odinga. Ruto alimpiku Odinga kaunti ya Bungoma kwa kuzoa jumla ya kura 255,907 ikiwa asilimia 63.16, huku Odinga akipata jumla ya kura 145,240.
Ati mnafanya homework mpaka saa 6 usiku.